Baadhi ya wananchi mkoani Kagera wameomba serikali iingilie kati uamuzi uliochukuliwa na wafanyabiashara wa nyama kugoma kuchinja ng'ombe kwa lengo la kushinikiza kupandisha bei ya ununuzi ya kitoweo hicho. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi ana taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wamegoma kuingiza nyama kwenye maduka yao ili bei ya kilo moja ya nyama mchanganyiko ipande kutoka shilingi 7,000 hadi shilingi 8,000 na bei ya steki ipande kutoka shilingi 9,000 hadi shilingi 10,000.
Mimi kama mwananchi hilo sijalipokea vizuri, kwa sababu nyama ni shilingi 7,000 na 7,000 inatushinda. Sasa nao upandishwa ikauzwa 8,000, tutaiweza kama sisi wananchi?
Nyama 8,000 basi waendelee kugoma, na sisi tumegoma kwa sababu nyama hatujaizoea sana. Kwa hiyo tumegoma na sisi kununua. Wanaoweza kununua 8,000 wanunue.
Na mama lishe waliozungumza na ITV pia wamesema uamuzi huo umewaathiri sana.
Pika nyama wanakuambia kwamba uweke minofu miwili. Sasa nikiweka minofu miwili sitatoamo kitu. Kwa hiyo nimepika dagaa na samaki, leo sijapika nyama.
Unahesabu nyama shilingi 8,000 8,000, wengine shilingi 9,000, unatoa nini? TRA inataka hela, halmashauri inataka hela, RSA inataka hela.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wa nyama wanaeleza sababu za kuchukua uamuzi wa kupandisha bei
kuwa juu zaidi kulingana na nani wafugaji wanavyouza ng'ombe ama kulingana.
Kwa mkulima bei ya nyama, bei ya ng'ombe ni bei kali. Yaani ng'ombe wa kilo 150 wanakuambia 1,500,000 mpaka milioni 2 kasoro.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, naitwa Audax Mtiganzi wa ITV.